Ruoth Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu asubuhi hii ya leo ambaye ametuwezesha kufika mahala hapa. Mungu wetu, kuna wenzetu walitoka hapa wakaenda safari,
Nitiere jowetewa manoa kae ka gidhi e wuoth.
wengine walienda mpaka kwa mkutano hawajarudi.
Jomoko nodhi nyaka e chokruok to pok giduogo.
Wenzetu wengine wamesharudi, Pastor Ezekiel, Pastor baba yetu
Jomoko bende oseduogo, baba wa Baba Ezekiel gi pastor.
giseduogo. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya, jotich Nyasaye go.
Washarudi. Mungu awabariki hao watumishi wa Mungu.
Chunya owuoyo mang'eny moywako babawa kadhi safari.
Tuliongea sana hata tukalia kwa babetu ambaye alikuwa anaenda safarini.
Ma wuoyo kenda, mawacho ni an to an migogo, babawa ni koro dhi safari.
Na nikalia peke yangu nikasema mimi ni binti na babangu saizi anaenda safarini.
Ama wuoyo awuoya kenda kaka migoke.
Na nikanena peke yangu kama binti wake.
Maduogo atieko gina an to an migogo, migogo samoro ni mabor.
Na nikasema mimi ni binti, pengine saa zingine binti anakuwa mbali.
Weche ma ode kucho odiye.
Maneno ya nyumba yake imemshinda.
To wetenagi, kara gin to owinjo gibede mang'eny ahinya but babawa.
Na hawa mandugu zangu, hao inafaa wakae karibu na babangu sana.
Kendo gin to owinjo ging'e ni ochiew nade to onindo nade.
Na tena hao inafaa wajue ameamka aje na kalala aje.
Nikech gin to kamoro ma ginyono babawa be nyaka ne.
Na maana hao mahali wanapoonekana baba yetu pia lazima aonekane.
Koro Nyasaye mondo ogwedh owetenagi be mang'eny
Kwa hivyo Mungu awabariki hawa ndugu zangu sana, wakikumbuka baba yetu pia.
ka giparo babawani. Babawani chunya ohere ahinya.
Huyu babangu moyo wangu inamhenzi kabisa.
Oserito wach Nyasaye nyaka nadonji warruok ka.
Ashalinda neno la Mungu tangia niingie hapa wokovuni.
Weche mane gipuonjo emomiyo an Jane ka.
Maneno ambayo walinifunza ndio maana mimi ni Jane jinsi nilivyo.
Kendo emomiyo anyalo chung' e nyimu ka mawach kuom wach mane gipuonjo.
Na hata naweza simama hapa mbele zenu niwaambie maneno ambayo walinifunza.
To Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny gi ode.
Kwa hivyo Mungu ambariki sana na nyumba yake.
Nyasaye wagone erokamano kuom duokogi koda kwe maduong'.
Mungu tunamrudishia shukrani kwa kuwarudisha na amani sana.
Jumani wasebedo gi gweth mang'eny.
Wiki hii tumekuwa na baraka mingi.
Kena an masegwedhora mang'eny jumani.
Sijui kama ni mimi peke yangu nimebarikiwa hii wiki.
Nyasaye osegwedhowa mang'eny.
Mungu ametubariki sana.
Kendo ka in to pok ineno Nyasaye osegwedhowa.
Na kama wewe bado hujabarikiwa, Mungu tayari ametubariki.
An ng'iyo page piny mawacho ni nitie jomoko ma kata utegi ok pok giriye.
Na mimi nikaketi chini nikasema kuna watu ambao hata manyumba zao hawajakaa.
Jomoko pok onindo e utegi.
Wengine hawajalala hata kwa majumba zao.
Jomoko pok odhi kata e tijegi.
Wengine hata hawajaenda kazini mwao.
I juma mineno wan watiekoni.
Kwa hii wiki ambayo tunamaliza.
Ma puonjora kuom wach moro ma Roho nowuoye koda gi chien.
Na nikajifunza kwa neno lingine ambayo Roho alinena na mimi juzi,
Ni gige Nyasaye ilaro. Gige Nyasaye ilaro.
ya kwamba vitu vya Mungu vinang'ang'aniwa.
Nawinjo ka Roho nyisa ni gik moko ilaro.
Na nilisikia nikiambiwa kwamba vitu vya Mungu vinang'ang'aniwa.
To anto nanyiso Nyasaye ni puonja kaka anyalo laro gigi.
Mimi nikaambia Mungu nifunze jinsi naweza ng'ang'ania hizi vitu.
Nikech kara gik moko ilaro.
Maana vitu vinang'ang'aniwa.
Tawuoro kaka jomoko to oseloya gi ber.
Na ninagafilia jinsi wengine wamenishinda nayo.
Jomoko oseriya ariya oko.
Wengine wamekuwa tu nje siku zote.
Koa kaka ni jumani ochako, giseriya ariya oko, okinyi giwuok, giduogo otieno, okinyi giwuok, to ok giwuok ni gidhi e tijegi, opak Yesu.
Tangia hii wiki, tangia hii, amen, tangia hii wiki.
Giwuok nikech wach Nyasaye. Giwuok nikech gidhi e tij Nyasaye. To Nyasaye no, an gi yie ni nitie gima odhi timo.
Na huyo Mungu nina imani kwamba kuna kitu ambaye anaenda kufanya.
Kane akawo chokruok nok akawo akawa kata an be.
Wakati nilichukua mkutano, sikuchukua jinsi, nilichukua tu.
Nawinjo ka roho moro orunga nakawo akawa chokruok.
Nilisikia kama moyo fulani imeniambia kwamba chukua tu hiyo mkutano.
Jachien bende biro ni tinde wakawo chokruogno.
Alafu shetani pia anakuja kwamba kuna kazi ni mingi.
To an awacho ni adwa kawo chokruok.
Na mimi pia nikasema nataka kuchukua hiyo mkutano.
To napo kanyiso Nyasaye ni miya chir moro.
Na nikagaflia nikiambia Mungu nipe ujasiri, maana nataka kuchukua hii mkutano.
Nikech adwa nakawe e chokruogni. To nafwenyo ni gige Jehova Nyasaye to adier ilaro.
Na nikagundua kwamba vitu vya Jehova Mungu vinang'ang'aniwa.
Kendo gin to gidwaro chir mang'eny.
Tena inataka ujasiri kabisa.
Asepuonjora kuom nyaminwa moro mosebedo jachir e wachni.
Nishajifunza kwa dada yangu fulani ambaye amekuwa jasiri katika hii safari.
To an aba aseneno gik ma Nyasaye osetimo e ngimana.
Na mimi pia nishaona vitu ambaye Mungu amefanya maishani mwake.
Omiyo abe nanyiso Nyasaye ni Jehova miya chir moro.
Hata na mimi nikaambia Mungu nipe ujasiri fulani, maana nataka kung'ang'ania vitu vyako na mimi pia.
Nikech adwa nalar gigi an be. To kane akawo chokruogno, An be naneno Nyasaye i oda.
Na wakati nilichukua Mkutano, mimi pia nikamwona Mungu nyumbani mwangu.
Kendo ang'eyo ni Nyasaye nitie gima ne otimo i oda.
Na tena nina uhakika kwamba kuna kitu Mungu alifanya kwa nyumba yangu.
Nyasachwa mok wuoth nono.
Mungu ambaye hatembei bure, huyo Mungu amefanya kitu kwa nyumba yangu.
Nyasaye notimo gimoro e oda. Kendo ang'eyo ni chieng' moro abo chung' kata abo timo neno.
Tena najua siku moja nitasimama hapa nitoe ushuhuda.
Kawuono to achung' mondo apuonj wach Nyasaye.
Leo hii nimesimama kufunza neno la Mungu, maana hii neno la Mungu pia tutajifunza.
Nikech wach Nyasaye to be wabiro puonjore. Kendo wach bende ibiro yal ka.
Tena hii neno litahubiriwa hapa.
Obedo ni jomoko onge ok obiro.
Haijalishi kwamba kuna watu hawajakuja, haijalishi kwamba viti bado viko wazi.
Obedo ni jomoko pok obe kombe moko ni nono. To Muma wacho ni Johana yalo e thim.
Na agano lasema kwamba Yohana alikuwa anahubiri jangwani.
Opaki Yesu.
Amen.
Muma wacho ni Johana yalo e thim.
Agano lasema kwamba Yohana alikuwa anahubiri jangwani
To oyalo wach Nyasaye.
na alikuwa anahubiri neno la Mungu.
To Muma wacho ni ji bende notis.
Na agano lasema kwamba watu pia walibatizwa.
Ji notis kokalo kuom wach mane oyalo mana e thimno.
Watu walibatizwa kupitia neno ambayo Yohana alikuwa anahubiri jangwani.
Omiyo wan gima nyalo monowa yalo onge.
Na sisi kitu ambayo inaweza tuzuia kuhubiri hakuna.
Kendo gima dupuonj monowa puonjo wach Nyasaye be onge.
Tena kitu ambayo kinaweza tuzuia kufunza neno la Mungu hakuna.
Obed ni ji obiro, obed ni ji ok obiro, obed ni ji tin, obed ni an gi youth kende, waromo mine adek, waromo wanduke ariyo.
Ikuwe ni watu wamekuja, ikuwe ni watu hawajakuja, ikuwe ni watu wachache, hata kama ni wanarika peke yao, sisi hatujali. Hata kama ni wamama, hata ni wamama watatu ama ndugu wawili, lazima ihubiriwe jinsi inafaa kuhubiriwa.
Nyaka yale kaka owinjore. Kendo nyaka puonje be kaka owinjore.
Tena lazima ifunzwe jinsi inafaa kufunzwa.
Muma wacho ni kolor to pok odog nono.
Agano lasema pia ikianguka irudi bure, kumaanisha lazima ifanye kitu mahali hapo.
Ni nyaka otime gimoro kanyo. Ni ipime mana gi koth ma kolor kamoro ni gimoro nyaka ti.
Hii inalinganishwa na mvua, na ikianguka mahali kuna kitu lazima imee.
Koro ing'e ni wach nyalo lor.
Unajua neno inaweza anguka
Samoro ng'ato igalri minindo ok iwinjo kata wachno.
na mtu alale hata akose kusikia neno hilo.
To dada moro to nonindo e bath jirani.
Na dada fulani alikuwa pale kama jirani, yeye mahali alipo anaita wokovu.
Ento kama entie oluongo warruok. Nyaminwa moro nowacho ni chokruok mane oter ka jirani ema noyudogo warruok.
Dadetu fulani akasema mkutano ambaye ilipelekwa kwa jirani alisikia wokovu.
Kiyalo injili ka jirande, to en to japiny okia wach Nyasaye to en e ode.
Kama anahubiri injili kwa jirani wake, na yeye ni mlimwengu wa neno la Mungu na alikuwa kwa nyumba yake.
Injili miyalo ayala e odno.
Na hii injili ambayo ilikuwa inahubiriwa kwa hii nyumba, injili ambayo ilikuwa inahubiriwa ilikuwa inamnyang'anya amani, ikafanya akapata wokovu.
Injili miyalo ayala e odno mae kwe. Miyo noyudo warruok. Kendo kawuono en pasta.
Tena leo hii ni mchungaji.
Omiyo Nyasachwa nok wuoth ga nono.
Kumaanisha Mungu wetu hatembei bure.
En owuotho komanre gi gigene te.
Yeye anatembea kama amejiami na vitu vyake.
Omiyo kibet e nyime kibet king'eyo ni nitie ka in gi gimidwaro.
Kumaanisha ukiwa mbele zake na uko na kitu ambacho unahitaji, jua si wewe ndiye umejibomoa.
In to koro ok imemri. Nikech gige Nyasaye go be gin mana gik milarruok go.
Maana hizo vitu vya Mungu ni vitu ambavyo vinang'ang'aniwa, na tena wajasiri ndio wanaipata.
Kendo to jochir ema yude. Agoni Nyasachwa Adwa ni wasom Muma mar Mathayo 22.
Nimerudishia Mungu shukrani. Nataka nisome Mathayo 22, kitabu cha Mathayo aya kubwa 22.
The book of Matthew chapter 22. Kanyo ema wabiro puonjre.
Hapo ndio tutajifunza.
The book of Matthew chapter 22 from verse 1.
Kitabu cha Mathayo 22 kuanzia aya ndogo 1.
Adwa ni wasome asoma.
Nataka tuisome tukiteremka, na tutajifunza kupitia hapo.
To wabiro puonjre gi kanyo. Ng'ama oyudo kanyo nyalo somo.
Yule ambaye amepata hapo anaweza akasoma.
Yesu nochako wuoyo kodgi gi ngeche. Yesu nochako wuoyo kodgi gi ngeche.
Yes.
Kowacho niya, loch polo chalo gi ruoth mane oloso nyasi mondo odhi onyis joma oluongo. Ni loch polo chalo gi joma noloso nyasi, chalo gi ruoth mane oloso nyasi mar kisera, mar kisech wuode. Ne ooro jotichne mondo odhi onyis joma oluongogi mondo obi, to joma oluongogo nodagi. Omiyo nochako ooro jotich mamoko kowachonigi ni mondo ginyis joma oluongogo niya, nyasi oseikore kendo oseyang'o ruedhe gi jambe moko machwe, kendo gik moko duto oselosi. Omiyo biuru e kisera. To joma noluongogo ne ok odewo wachno. Mi ng'at achiel nodhi adhiya e puothe, to machielo odhi e ohande, to jomamoko nomako tijegi.
Motimo joma nomako jotichnego motimonegi malit kendo onegogi. Mirima nohewo ruodhno, omiyo nooro askeche mi odhi otieko jonekgo kendo owang'o dalagi. Eka nowacho ni jotichne niya, kisera koro oseikore, to joma ne oluongogi ok ne oromo betie e kisera. Kuom mano, dhiuru e akek yore mondo uluong ji duto munwang'o obi e kisera. Omiyo jotich nodhi e akek yore mochoko ji duto mane ginwang'o, joma richo kod joma beyo machalre. To kane ruoth obiro neno welo, noyudo ng'at moro kanyo ma ok orwako law kisera, mi nowachone ni, "Omera, ere kaka idonjo ka to ionge gi law kisera?" To dho ng'atno nomoko. Eka ruoth nowacho ni jotichne niya, "Tweuru lwetene gi tiendene mondo uwite oko e mudho."
Opaki Yesu.
Asifiwe.
Wasewinjo kaka Muma no osom.
Tumesikia jinsi agano ile imesomwa.
Muma nowuoyo kuom jaduong' moro
Biblia inaongelea mzee fulani
manoloso ne wuode kisera.
ambaye alitengenezea mwanake sherehe.
To kane Yesu pimo loch polo kaka chal,
Na wakati Yesu alikuwa analinganisha ufalme wa mbingu,
to nopuonjo kowacho ni ochalo gi jaduong' moro manoloso kisera ne wuode.
na anasema inafananishwa na mzee ambaye alitengeneza karama kwa mwanake.
To sama noloso kisera ni,
Na wakati alitengeneza karamu,
ne en gi special people manodwa ni o attend kisera ni.
alikuwa na watu wa maana ambao alikuwa anataka waingie katika hiyo karamu.
Kendo noloso invitation letters
Tena alitengeneza, alituma ujumbe
for the special people mano invite e kisera ni.
kwa watu wateuliwe ambao walialikwa.
Moko ne gin osiepene, moko jotich wadgi ma gitiyo.
Wengine walikuwa wafanyakazi wenzake, wengine walikuwa marafiki wake.
Gi wede moko maber noyiero, yiero, yiero.
Na tena watu wa ukoo ambao alikuwa amechagua akachagua.
Moloso kisera maduong'.
Na akatengeneza karamu kuu na akatumia fedha mingi.
Motiyo gi pesa mang'eny. To mano dhi mbele kawacho ni sama ne chieng' kisera ochopo,
Na agano lasema siku ambayo karamu ilifika, na wale watu wateuliwa alioalika,
to jok ma ne invite ka, manooro ni special letters ka,
wale wateuliwa ambao aliwatumia barua, hao watu hawakukuja.
jogo ne ok obiro. Ng'ato ka ng'ato nochako wacho kaka odich.
Kila mmoja alianza kusema jinsi yako na mashughuli.
Moro wacho ni odhi puodho pur, moro be nodich gohande, moko be nodich gi tijegi kuno.
Mwingine alisema alienda shambani kulima, mwingine pia alikuwa na biashara yake, wengine pia walikuwa na kazi yao tofauti tofauti.
To wachno ne ok omoro ng'ano,
Na neno hili halikumfurahisha huyo mwenye sherehe, maana kuna jinsi alienzi hao watu, na tena akawateua kati ya umati.
nikech nitie kaka nogeno jogo, momiyo noyierogi e kind ji. To notemo matek mondo ochak oor jotich.
Na alijaribu sana aanze kutuma watumwa, akawatuma akirudia akirudia.
Nooro jotich dinuoya dinuoya. To Muma wacho ni kata ka nooro jotich kamano,
Na agano lasema hata kama alituma watumwa, hao watu walikuwa wanatesa watumwa wa huyu mja.
to jogo ne sando mana jotijni. Ok giyie mondo, ok giikore mondo gibi e kisera.
Hawakujitayarisha na hawakukubali kuingia katika hiyo karamu.
Ma wachno nowang'o wuon jaduong'no.
Na neno hilo lilimkasirisha sana yule mzee.
To sama ne wachno nowang'o i jaduong'no,
Na wakati neno hilo lilimkasirisha huyu mzee,
nomiyo onyiso jotichnegi
ilimfanya akaambia wajakazi wake ya kwamba waende waite watu wowote tu,
ni gidhi gichok ji ajia. Gidhi adhiya akek yore to giluong ji ajia.
waende kwenye njia panda wakiita watu wowote, mtu yeyote ambaye watampata barabarani, akuwe ni mtu mzuri ama mtu mbaya,
Ng'ato ang'ata ma gibiro yudo, obed ng'ama ber, obed ng'ama rach, gichok jogo mondo gikel e kisera.
awaite wote wakuje kwenye karamu.
To jogo notimo kamano.
Na hao watu wakafanya hivyo.
To ndiko nodhi mbele kawacho kama, ni sama nowuotho,
Na agano laendelea likisema ya kwamba wakati alikuwa anatembea katika hiyo nyumba yake,
kowuotho koro kaka koro ji welo ong'iyo welo mobiro,
akitembea hapo kwa karamu, akiingilia wageni ambao wamekuja, na alipata mtu fulani ambaye alikuwa amejivika na nguo ambaye ilikuwa nguo ya karamu.
to noyudo ng'ato moro manorwakore gi law mok mar kisera, mano ochuno mondo openje nomera, iti yudri ka nade?
Ikamfanya akamuuliza ya kwamba wewe umepatikana hapa jinsi gani?
Ere kaka ibiro gi law mok mar kisera?
Jinsi gani umefika hapa bila Nguo ya sherehe.
Ang'o mirwakoni?
Ni nini ambayo umevaa hii?
Mano omiyo onyiso jotichne ni mondo ogol ng'atni oko.
Ikamfanya akaambia watumishi wake wamtoe nje.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Kawuono adwa napuonju kaka ng'at Nyasaye owinjo bed ni rwakore.
Leo hii nataka nifunze jinsi mtu wa Mungu anafaa kujivika,
Ni kara rwakruok en gima muhimu kuom ng'ama owar.
ya kwamba kujivika ni kitu ya muhimu kwa mlokole.
Wach Nyasaye ng'ato ok owinjo bed ni dhiye adhiya.
Neno la Mungu haifai mtu anaenda tu jinsi hivyo.
Muma wacho ni jok mane oluongi special letters ka ne ok obiro.
Agano lasema wale wateuliwe hawakukuja kwenye karamu, na watu hivi hivi ndio walikuja.
To ji ajia ema nobiro. To e kind jogo be ne nitie jomoko mane orwakore arwaka gi lewni maricho.
Na kati ya hao kuna watu ambao walikuwa wamejivika na manguo maovu.
Mane wach warruok mipimo kod loch polo.
Hiyo ndio neno la wokovu ambayo linalinganishwa na ambayo imetuweka hapa na siku ya leo.
Ma koro oketowa piny ka kawuono. Bedowa ka ne ok en gima ne Nyasaye nopango ni wan ema ne wabed.
Kuwepo hapa si kitu ambaye
To ne nitie joma special mane Yesu birone.
kukuja kwa Yesu. Kuna watu wateuliwa ambao walikuwa na
Ne nitie joma special ma polo nopango.
kuna wale ambao mbingu ilikuwa imewachagua, ambaye Yesu aliwatokea chini, ambaye Yesu aliwafia.
Mane Yesu a ne piny. Mane Yesu othonegi. To nitie mana jok ma special mane oorne special invitation.
Na kuna watu wateuliwa ambao walitumia ujumbe ya maana.
To kata kamano jogo nodagi gino.
Hata hivyo kuna watu ambao walikataa hiyo kitu.
Jogo nodagi.
Hao watu walikataa, na ndio maana tukapatikana hadi tukakusanywa jinsi tulikuwa.
To emomiyo ne wayudore. Mano ochokwa kaka ne wan. Opak Yesu. Ok ni ne wabeyo.
Si ati kwamba tulikuwa watu wema, si ati kwamba tulikuwa tunastahili, si ati kwamba tulikuwa watu wakuu mbele za Mungu.
Ok ni ne wawinjore. Ok ni ne walong'o kata e nyim Nyasaye. Ok ne wawinjore e nyim Nyasaye kata matin.
Sisi hatuko watu wa maana mbele za Mungu hata kidogo.
To ng'wono mar Yesu Kristo emomiyo wayudore ka.
Na neema ya Yesu Kristo imefanya tuko hapa asubuhi.
Ng'wono mar Yesu Kristo emomiyo Ruoth noyierowa,
Neema ya Mungu Kristo ndio ilifanya Mungu akatuteua.
momiyo wan ka kawuono.
Ndio maana tuko hapa na asubuhi.
Kwang'iyore kata kigori peksen adier, iyudo ni kata owadu moro ma jakong'o cha onge gimihinge go.
Hata tukijiangalia hapa ukijipiga kuseni, huyo mwenzako ambaye ni wa pombe hakuna kitu umemshinda, ambaye kafanya wewe ukaokolewa.
Momiyo in owari. Kata mana nyaminu makia wach Nyasaye ma kata kiyalo to ok winjre ne, ok donjne.
Hata huyo dadako ambaye hajui neno la Mungu hatasikia neno la Mungu.
Kata iyali dhok mane Kizungu, Kiswahili, en gino ok donjne.
Hata wale watu wa hekima ambao wanajua lugha zote,
Kata idok mana dhogi monyuolie ma kata ken nya Mkamba moro.
hata ukienda hata kwa milango la Kikamba,
To wawacho ni kawuono wadwa yale Kikamba mondo gino owinjre nigi.
na tukisema leo tunataka kuhubiri kwa Kikamba ili hii kitu ieleweke.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ni en gino pod ok winjre be ok donjne.
Na hiyo kitu haimuingilii tena, haelewi tena.
Bende iwinjo kata ka penjo mopenji to kata in iwacho ni gini to ok winjre ne ng'ano.
Unasikia hata swali ambayo anaulizwa, hata wewe pia unasema hii kitu mtu haelewi.
Ok in special mohingo ng'ano.
Si ati kwamba wewe ni mwema kuliko huyo mtu, ndio maana hiyo neno haimuingilii, ndio maana hawezi elewa neno ambayo linafunzwa.
Momiyo gino ok winjre ne. Momiyo gino odhirre, momiyo gino ok donjne kata matin. To in Nyasaye ng'wono mare momiyo oketi ka.
Na wewe neema ya Mungu imekuweka hapa asubuhi.
To Muma wacho ni jaduong' nopenjo ni irwakori nade kata in e nyasi kamano.
Na agano lasema mzee akajiuliza, umejivika aje ukija karamuni?
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Irwakri nade?
Umejivika kiasi
Kata obedo ni ok owinjri ibi kae.
hata kama hukufaa kukuja hapa, na ndio hiyo umeletwa hapa, ni jinsi gani umejivika?
To eri isebiro to ere kaka irwakori? Opak Yesu.
Amen.
Ang'o mirwakoni?
Ni nini ambayo umevaa?
Kara nitie kaka ng'ato owinjo bed ni rwakore e nyim Nyasaye.
Hata watu wakisikia jinsi umejivika mbele ya Mungu,
Owinjo nitie kaka owinjo bed ni irwakori kata kiwuotho e nyim Nyasaye.
kuna jinsi inafaa ujivike hata ukitembea mbele za Mungu.
Nitie rwakruok makare.
Kuna kuvika ya haki, kuna kujivika ambayo imestahili, ambayo inafanya jina la Mungu linapata utukufu.
Nitie rwakruok mowinjore mamiyo nying Nyasaye yudo duong'. Kara ok owinjo idhi adhiya.
Haifai uende tu hivi, haifai upeleke tu watu wasindikize.
Ok owinjo ikow akowa ji. Gima okwongo owinjo ing'e ni in ok niwinjori.
Kitu ya kwanza ambayo inafaa uelewe kwamba haukustahili, wewe umeokolewa kwa sababu ya neema.
In ka nikech ng'wono mar Yesu. To ka in ka nikech ng'wono mar Yesu,
Na kama uko hapa maana ya neema, ni jinsi gani umejivika?
ere kaka irwakori? Kose ka jaduong' moro ni kisewuotho to onyalo witi oko?
Ama umejivika mzee akikuja kutembea atakutupa nje?
To bende ing'eyo kaka owinjo bed ni irwakori?
Na je, unajua jinsi inafaa ujivike?
Ing'eyo kaka owinjo bed ni irwakori?
Je, unajua jinsi inafaa ujivike?
Ing'eyo nanga mowinjo bed ni irwakori?
Je, unajua nguo ambayo inafaa ukuwa umevaa?
Kose in idhi adhiya kod ji ma kochopo dakika mogik tiwiti oko?
Ama wewe unaenda tu ukisindikiza watu, na ikifika wakati wa mwisho utatupwa nje?
Ing'e ni in ka nikech ng'wono.
Unajua uko hapa kwa sababu ya neema.
Ing'e ni in ka nikech nitie gimomiyo Nyasaye oketi ka.
Unajua uko hapa maana kuna sababu Mungu amekuweka hapa.
Ing'e ni in ka nikech nitie gimomiyo in kae.
Unajua uko hapa na hujui maana ya kuwa uko hapa.
Nitie kaka Nyasaye opango gi ngimani.
Maana Mungu kuna kitu ambaye amepanga maishani mwako, ambaye ifaa ukuwa unaenda jinsi watu wanaenda.
Moko owinjo bed ni idhi adhiya kaka ji dhi. Iwuotho kinonori.
Inafaa utembee ukijichunguza, ukichunguza mienendo zako, ukichunguza
Inono your footsteps. Ineno rwakruok mari.
Kama uko sawa mbele za Mungu.
Adwa ni wasom Muma mar Efeso 6 mondo wang'e ni to owinjo bed ni warwakore nadi kwawuotho e nyim Nyasaye.
Nataka nisome Agano la Waefeso 6 na tujue inafaa tujivike aje tukikuja mbele za Mungu.
Nikech ok ber ka wadhi adhiya to ka dakika mogik tibiri witi oko.
Maana haifai tuende tu hivi hivi, na hata ikifika wakati wa kutupwa nje.
Ka koro ipenji ni ere kaka irwakori, isewuotho dho higni 20
Sasa ukiulizwa ni jinsi gani umejivika, umeshatembea miaka 20
miwach ni an aserito wach Nyasaye kod kinda,
na ukasema mimi nimehifadhi neno la Mungu na bidii, mimi nimetembea mbele za Mungu kwa bidii, na kujivika tu ndio inaweza kukutoa nje.
asewuotho e nyim Nyasaye kod kinda, ni to kara rwakruok kende ema goyi piny. Dwa ni ing'e kaka owinjo bed ni irwakori
Inafaa ujue jinsi inafaa ujivike ili jina la Mungu lipate utukufu.
mondo nying Nyasaye oyud duong'. Mondo gimomiyo nochulo ni nengo mibedo ka
Ili kitu ambaye ilifanya ukalipiwa gharama ukaketi hapa ifikie sahihi.
ochop kare. Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
Muma mar Jo-Efeso
Agano la Waefeso
6
6
6 matindo 12.
aya ndogo 12, ukianzia aya ndogo 12.
Chak 12 kanyo.
Owacho kama,
Chak 14.
14, owacho kama, to chunguru, tweuru oguchu kod adiera, rwakuru tim makare kaka irwako gi lwenje mag akor.
Opaki Yesu.
Amen.
Ndiko nowacho niya,
Agano linasema
owacho ni kuom mano,
ya kwamba kwa
kuom mano,
hayo
nyonreuru, nyonuru piny motegno,
kanyageni chini kwa uthabiti,
kutweyo adiera
kama mmefunga ukweli kama mshipi kiunoni mwenu,
kokanda e nungou, kendo kurwako tim makare
tena kama mmejivika na matendo ya haki kama vitu vya vita vya kifua.
ka gir lweny mag akor. Owacho ni nyaka utweru kod adiera.
Na akasema lazima mjivike na ukweli,
Tweuru adiera
mfunge ukweli kwa kiuno yenu, mfunge mshipi wa ukweli kwa kiuno wenu.
e nungou. Tweuru adiera e nungou. Dada nuona kanyo.
Dada, rudia hapo
Owacho kama, to chunguru, tweuru oguchu kod adiera, rwakuru tim makare kaka irwako gi lwenje mag akor.
Ni to tweuru adiera e oguchu.
kwamba fungeni ukweli kwa kiuno yenu.
Mara ni to wacho ni tweuru e nungou.
Hii yangu inasema fungeni ukweli kwa kiuno yenu.
Itweyo adiera kamoro amora midhiye.
Unafunga ukweli popote uendapo, unakuwa mtu mwenye haki, maana neno la Mungu ni ukweli, na neno la Mungu ni ukweli, na ukweli ni neno la Mungu.
Ibedo ng'ato ma ja adiera. Nikech wach Nyasaye en adier. To adiera en wach Nyasaye. To wach Nyasaye en Nyasaye owuon.
Tena neno la Mungu ni Mungu mwenyewe,
Nikech en owacho ni ong'iyo adiera.
maana anasema anaangalia ukweli.
To Muma wacho ni nyaka watwe adierano e nungowa.
Na tena agano lasema inafaa tujivike na hiyo ukweli kama mshipi.
Ng'e ni msipi cha kitweyo, momiyo nipime kod msipi.
Jua kwamba hiyo mshipi ukifunga ni kwa sababu gani ilikuwa inalinganishwa na mshipi?
Kipenjo kata wandukewagi,
Ukiuliza hawa ndugu wetu,
ok onyal dhi kamoro kok otweyo msipi e nungone.
haezi enda mahali kama hajafunga kiuno kwa mshipi kwa kiuno,
Nikech msipino ema makone longeno.
maana hiyo mshipi ndinashika hiyo suruali yake, maana haezi enda mahali kama hajafunga mshipi.
Emomiyo ok onyal dhi kamoro koonge kod msipino. To Muma wacho ni nyaka watwe adiera
Na agano lasema inafaa tufunge ukweli kwa kiuno wetu,
e nungowa kendo warwakre gi tim makare
tena tujivike na matendo ya haki kama silaha za kifua.
ka gik mag akor. Opak Yesu.
Amen.
King'iyo gik moko ariyogo, gitiyo mopogre e ngima ja Kristo.
Ukiangalia haya maneno mawili vinafanyika tofauti kwa maisha ya Mkristo.
Nikech king'iyo tim makare mipimo kod gik mirwakruok ka gik mag akor.
Maana matendo ya haki ambayo inalinganishwa na zana za vita vya kifua.
Gik mag akor go gin ga gik mag protection.
Zana za kifua ni ile ya ulinzi,
Gi protect kamoro amora mintie. Muma wacho ni nyaka warwakre gi tim makare no ka gig lweny.
inalinda kifua yako popote. Agano lasema inafaa tujivike na matendo ya haki kama zana za,
Tiende ni jal mane no invite wa kar kae nong'e ni nitie lweny.
maana yule ambaye alitualika hapa alijua tuna vita,
To ok wanyal loyo lweny ni kok warwakre makare.
na tena hatuwezi shinda vita kama hatujajivika vizuri.
Ok wanyal loyo lwenjego kok warwako gik makare.
Hatuwezi shinda vita kama hatujajivika vizuri.
Opak Yesu.
Amen.
Onge lweny minyalo loyo kok irwakori gi gir lweny makare.
Hakuna vita ambayo unaweza shinda kama hujajivika na vitu vya
No, Muma wacho ni nyaka to koro inyon piny motegno mana kirwakori gi gigo.
Ndio maana agano lasema inafaa ukanyage chini thabiti kama umejivika na hayo vitu.
Owinji thian an bedo wara.
Inafaa udhihaki kwamba mimi nimeokoka.
Owara Yesu nowara mopoga gi teko mar Roho Maler.
Nimeokoka, Yesu aliniokoa akanijaza na Roho Mtakatifu.
Momiya mich.
Na tena akanipa kipaji.
Kinyono piny motegno.
Kama unasimama chini thabiti na kama umejivika na hizo zana, umejivika na ukweli, mahali popote ambapo unaenda, ikuwe ni usiku, ikuwe ni mchana, wewe ni mtu mwenye haki.
To kirwakori gi silaha go. Irwakori kod adiera. Kendo kamoro amora midhiye. Obed en otieno, obed odiechieng'. In ng'ama ja adiera. Obed ni ni kendi, obed ni ni kind joma kiayi.
Ikiwapo uko peke yako ama uko kati ya umati, inafaa ujivike na ukweli.
Itweri kod adiera. Kamoro amora midhi titwe adiera e nungoni.
Popote unapoenda ufunge ukweli kwa kiuno yako.
Kamoro amora midhi tirwayo tim makare.
Wakati popote unaenda inafaa ujivike na matendo ya haki.
Timbe mitimo e nyim ji miyo nying Nyasaye yudo duong'.
Je, matendo ambayo unafanya inapea jina la Mungu utukufu?
Obed ni ni kar tich, obed ni ni kar kendi.
Ikiwepo uko kazi ama ukuwe peke yako, ukuwe ni mtoto ama ukuwe ni mtu mkubwa, je, matendo yako yanapea jina la Mungu utukufu?
Obed ni nyathi, obed ni ni ng'ama duong'. Timbeni mitimo gin timbe mamiyo nying Nyasaye yudo duong'. Knowing very well ni timbe mitimogi e ginie protection mari.
Ya kwamba unajua vitu ambavyo unafanya ndio vitu vya kujizuia.
Muma wacho ni nyaka koro warwakre gi tim makare.
Agano lasema kwamba tujivike na matendo ya haki kama zana za kifua.
Ka gik akor. Nikech sama irwako tim makare,
Maana wakati umejivika na matendo ya haki, mwadui huwa analeta vita.
wasigu pango ga lwenje. Kendo en to opango lwenje, opango nyaka kama opondo mamoko bende ikia.
Na tena anatengeneza vita hadi mahali pa vita ambapo hujui.
Moko bende opango kinindo.
Pengine amepanga kama umelala, pengine amepanga kama hauko.
Moko be opango kionge. To eka nitie protection moro ma Nyasaye oketoni.
Na pia kuna kinga ambaye Mungu amekupa,
To Jehova biro ketoni kokalo kuom tim makare cha mitimoga.
na Mungu atakupa kinga kupitia matendo ya haki ambayo unafanya.
Obro protecti kokalo kuom tim makare mitimoga ka in e nyime.
Atakulinda na matendo ya haki ambayo umekuwa ukifanya mbele zake.
Obro protecti kokalo kuom gik mitimoga.
Atakulinda kupitia vitu ambavyo umekuwa ukifanya.
Eka obro resi e obadho mag Satan.
Alafu atakuteua kutokea kwa mtego wa mwadui.
Muma wacho ni nyaka warwakgi ka gig lwenje.
Agano lasema inafaa tujivike kama vile zana za vita.
Nikech lwenje to nitie ma wasigu Satan pando opango kar mopondo.
Maana vita ambayo tuko nazo mwadui anaficha mahali pafiche.
Komanyo ng'ama war okinyi kod otieno.
Kama anatafuta mlokole asubuhi na usiku.
Nikech bedo ni kae rachne.
Maana kukuwepo wako yako hapa hivi ni mbaya kwake.
Ong'eyo maber ni in ok niwinjo ni ibed ka.
Na tena anajua haistahili ukuwe hapa.
Ong'eyo maber ni in nosemaki kucho ok niwinjo ni be nokiromo.
Anajua vyema kwamba alikushika huko haifai ukuwe hapa.
Mano gima ong'eyo.
Hiyo ni kitu ambaye anajua.
Ne nitie ka in pok nibedo.
Alikuwa tangu kuanzia mwanzo kabla hujakuwa.
Ong'eyo mipango mane Nyasaye opango.
Anajua mipango ambayo Mungu alipanga.
Mane opango kod ngimani en ong'eyo.
Tena alipanga na maisha yako, yeye anajua.
To in iwuon ong'e maber ni ikia mipango mag Nyasaye e ngimani.
Na wewe mwenyewe anajua hujui mipango ambayo Mungu ako nayo maishani mwako.
Omiyo sama ibiro kigalori kata kimemori en ong'eyo to rachne.
Wakati unakuja kama umebunga, kama uko na mitego, anajua.
Bedo ni abeda kaeno rachne.
Hata jinsi umekaa hapa hivi ni mbaya kwake.
Neno anena kod ni Nyasaye resi ga e obadho mochikonigo rachne.
Jinsi Mungu anakuteua kutokea kwa mtego ni mbaya kwake.
Mano miyo ok oywe.
Ndio maana impei anakutafuta usiku na mchana.
Omanyi okinyi kod odhiambo. To in rwakri gi tim makare ka gige lweny.
Na wewe jivike na matendo ya haki kama zana za vita vya kifua.
Rwakri kod adiera.
Jivike na ukweli.
Mondo sama wasigu pango lweny.
Tena wakati mwadui anapanga vita, wakati mwadui anapanga vita, na hii vita ya kupata.
Mondo sama wasigu pango ni lwenje. To lwenje gi ok yudi. Nikech Nyasaye wuon wacho ni kata ka nopang lwenje.
Na tena Mungu anasema hata kama amepanga vita,
Kata ka onolos silaha malich machalo nade.
hata kama alikuwa na silaha mbaya ambayo inafanana aje, na hizo silaha hazitakufikia.
To silaha go ok an gi hinyi. Kata ka gibiro ma giyudi, ok an gi hinyi.
Hata kama zikakuja zikakupata haziwezi kukua.
Nikech in ng'ato morito tim makare.
Maana wewe ni mtu ambaye umelinda matendo ya haki.
In ng'ama orito adiera.
Wewe ni mtu ambaye umelinda ukweli.
Kiwuotho tiwuotho kija adiera.
Ukitembea unatembea kama wewe ni mtu mkweli.
Kata in mana nyathi sikul, in e sikul ija adiera.
Hata ukiwa shuleni wewe ni mtu mkweli.
Kata janyuol onge ija adiera.
Hata kama mzazi hayuko wewe ni mkweli.
Ooro ni pesa, ija adiera gi pesa go.
Amekutumia pesa, wewe ni mkweli kwa hiyo pesa.
Inyiso baba pesa mane iorona ka.
Hata unamwambia mzazi kila ambalo ulinitumia, nilifanya nayo kazi hii na kazi na kazi.
Natiyo gi kama kama. Samoro pesa no oholo.
Wakati mwingine hiyo pesa amea.
Samoro oholo pesa igone simu to noonge pesa.
Wakati mwingine amechukua loan kwa hiyo pesa ulimpigia na hakuwa na pesa.
To baba odhi oholo pesa ooroni.
Na baba akaenda akaomba pesa akakutumia.
Ibedo ja adiera.
Unakuwa mkweli.
Inyiso ni mama pesa mane iorona cha.
Unaambia mama kwamba ile pesa ambayo ulinitumia nilifanya nao kazi na kazi na kazi na ikaisha.
Natiyogo kama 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 to orumo. Chak imanyna moro mama.
Hata uniongezee kitu kingine mama.
To Nyasaye donjo e wachni no.
Na Mungu anaingia kwa neno hilo.
Kendo Jehova gwedhi kaka nyathine.
Tena Mungu anakubariki kama mwanake.
Nikech ong'iyo adiera mirito cha.
Maana anaangalia ukweli ambao umelinda, anaangalia matendo ya haki ambayo umelinda, vitu ambavyo
Ong'iyo timbeni makare mirito. Mirwakori godo kaka tim makare.
Oting'o bunde e sikul, Jehova resi.
Mungu anakuteua kwa wale hata ni mabuli.
Mipango ma gipango ne nyithindo maricho, mipango no ok nyal faulu.
Mipango ambayo watu wanapangia watoto mabaya hawezi akafaulu.
Nikech irito wachni kod adier.
Maana umelinda hii matendo kwako.
Kendo irwakori kod tim makare.
Tena umejivika na matendo ya haki.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Koro nyaka ing'e gik mowinjo bed ni irwakorigo mondo ing'e Nyasaye e ngimani.
Kwa hivyo inafaa ujue vitu ambavyo inafaa unajivika navyo kuwa na Mungu maishani mwako.
Nikech kiwuotho awuotha tibiro wacho ni wan wadhiga.
Maana ukitembea tu hivyo utasema sisi huwa tunatembea tu.
Wan wadhiga to ok wanega.
Sisi huwa tunatembea na tuone.
To kara in mirwakori marach.
Na pengine wewe ndio umejivika vibaya.
Jaduong' cha nopenjo ng'ato ni to in irwakori nadi ka?
Na huyo mzee akamuuliza, wewe umejivika aje?
Ere kaka idonjo kaka irwakori kaka irwakori ni?
Ni jinsi gani umeingia hapa kama umejivika hivi?
Irwakori nade?
Umejivika aje?
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Dada som kanyo.
Soma hapo.
Adhi mbele. Kendo rwakuru ikruok mar yalo wach maler mar kwe e tiendu.
Opaki Yesu.
Amen.
Ndiko nowacho ni kendo rwakuru ikruok mar lando wach maber.
Tena mjivike na matayarisho ya kuhubiri neno nzuri.
Ma kamoro midhiye to wach milando en wach maber makelo kwe.
Popote ambao unatembea ni agano, ni jambo jema ambao unahubiri.
Ot midonje wach miwacho kanyo en wach maber makelo kwe.
Kwa nyumba ambao umeingia ni neno nzuri ambao unatabiri.
Kamoro amora midhi kata mana idhi dala.
Popote ambao unaenda, hata kama umeenda nyumbani, kati ya wajomba wako na bibi wako, sasa lazima ujitayarishe kuhubiri neno nzuri, neno ambayo inaleta amani.
E kind yuocheni gi nyiekeni. Muma wacho ni nyaka koro iikri mar lando wach maber. Wach makelo kwe. Kata in kendi, dala wakia.
Hata kama uko peke yako, nyumbani kwenu sijui, mahali unaenda sijui, na vitu ambao unafanya ya kwamba yule fulani peke yake ndiye anafanya, anasema ukweli, ya kwamba nani mtu fulani peke yake ndio huwa anasema ukweli.
Kamidhiye wakia. To dendi emitimo. Ni ng'ane kende mawacho ga adier. Ajaod ng'ane kende mawacho ga adier. Wach mineno onyisono mane en.
Hiyo neno ambayo anasema ndio hiyo.
En ok ogang ga weche.
Yeye huwa haongezi maneno, huwa haongezi maneno ya uongo.
Ok ojagang weche. Opak Yesu. Muma wacho ni nyaka koro iikri.
Na agano lasema inafaa ujitayarishe.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ere kaka in iikori?
Ni jinsi gani umejitayarisha?
Ere kaka irikori mar lando wach maber kama idhiye?
Jinsi gani umejitayarisha kuhubiri neno nzuri popote uendapo?
Ng'e ni inyalo bedo ka.
Maana unajua unaweza kuwa hapa na wakati unatoka mahali popote unatoka kuna moto, popote unatoka kuna moto.
To in kamiya to mach liel. Kamiya to mach liel. Grupu minitie onge kwe.
Kikundi ambayo uko nayo hakuna amani, maana jinsi umejivika.
Nikech kaka irwakori. Kidonjo e grup obed abeda kaka chama mar mon ni onge kwe.
Ukiingia kwa umati ya wamama hakuna amani.
Obed grup kata obed mar anyuola onge kwe nikech in kaka irwakori.
Iko hata ni kikundi ya ukoo hakuna amani jinsi umejivika.
Opak Yesu.
Amen.
Nyaka irwakri.
Inafaa ujivike.
Kendo ibed gi ikruok mar rwakori.
Tena ukuwe na uandalizi wa kujivika, ya kuhubiri neno nzuri ambayo inaleta amani.
Mar lando wach maber makelo kwe. Kamoro amora midhiye, wach milando kelo kwe.
Popote uendapo neno ambalo unahubiri inaleta amani.
Kiyudo kama winjruok onge to kanyo ikelo kwe.
Ukipata mahali hakuna kuelewana unaleta amani hapo.
Kidonjo e ot moro mane ji ok winjre tikelo kwe.
Ukiingia kwa nyumba fulani ambayo watu hawako wanaelewana unaleta amani.
Kidhi e grup ma ji ok winjrega, in ikelo kwe.
Ukiingia kwa kikundi ambayo watu hawaelewani unaleta amani.
Nikech kaka irwakori.
Maana jinsi umejivika.
Opak Yesu.
Amen.
Kaka irwakori, ikelo kwe.
Jinsi umevalia unaleta amani.
Onge kuo, onge weche matindo tindo, onge dondruok, onge weche miting'o koni titero kocha.
Hakuna masengenyo, hakuna maneno madogo madogo, hakuna kuzozana, hakuna maneno unabeba hapo ukipeleka huko.
Kinde moko neno ka mama moro idho mana mtoka.
Wakati fulani nikapata mama fulani anapanda gari,
Oidho mana mtoka modhi no owinjo wach koro otero wach.
ya kwamba alisikia neno fulani, amebeba moshene anapeleka.
To wach mowinjo no koro ok odwa kata mana goyo e simu, odwa ni oter kende.
Na neno ambaye amesikia hataki hata kupiga simu, anataka mwenyewe apeleke.
Odwa mana ni oter wachno koro oidho mtoka ma penjo ni to jachiendni en ichulo ne kaka nengo be.
Anataka kupeleka hiyo maneno akipanda gari. Na nikasema kwani huyu mwadui pia analipiwa gharama?
Ng'ato oidho mana mtoka nodwa tero wach manowinjo.
Mtu amepanda gari anapeleka ujumbe mahali, anatoka hata anaenda nyumbani kwa sababu ya moshene.
Oa ka modhi kata mana nyaka dala. Opaki Yesu.
Amen.
Irwakori nade dada?
Umejivika aje dada?
Irwakori nade?
Umejivika aje dada?
Irwakori nade?
Umejivika aje?
Kumidhiye be ilando kwe?
Popote unaenda, je, unatangaza amani?
Kumidhiye be ikelo kwe?
Popote unaenda, je, unaleta amani?
Ing'e kata mana miere mwadake.
Unajua hata maboma ambayo tumeishi,
Ing'e winjruok onge ga mana nikech kaka ji orwakore.
kuna kuwa hakukuangi na usikilizano, maana jinsi watu wamejivika.
Wuoyi cha ok winjre gi wuoyi cha.
Huyo ndugu waelewane na huyo mvulana, watoto hapa waelewani na watoto wa pale, na wewe uko hapo umeokoka, na wewe umepatikana hapa kwa neema,
Nyithindo ka ok winjre gi nyithindo ka. To in ka in to wari. Ing'ama oyudore ayuda ka kuom ng'uono. Jehova oketi ka odieri e dier dalano.
na Jehova amekuleta hapa, amekuteua kwa hiyo boma, na wakakuingiza kwa hii karamu, na huku umestahili.
Mopok orwaki e nyasine to in ok iwinjori. Dipo kidonjo ne kanyo gi ng'uono moro.
Umeghaflia kama umeingia tu kwa sababu ya neema, na unaweza nena na Mungu,
Donge inyalo wuoyo gi Nyasaye. Inyalo wuoyo gi Jehova ni Jehova E dalawa.
Unaweza ongea na Mungu, umenileta hapa kwa sababu gani kati ya boma yetu, kati ya madada na mandugu wangu?
Kind nyimine gowetena. Nikech kigo wang'i tiyudo ka oweteni ok winjre.
Maana ukiangalia kwa mandugu zako hawaelewani.
Onge gima unyalo loso kata ka familia.
Hakuna kitu ambaye mnaweza tengeneza kama familia.
Onge gima upango madhi thuru.
Hakuna kitu ambaye mnapanga hadi itimie.
Nikech wasigu Satan.
Maana muovu shetani.
To in inyalo wuoyo.
Na wewe unaweza ukaongea.
Inyalo wuoyo ni Ruoth an mana ayudora.
Unaweza sema ni mimi ndio nilipatikana kupitia kwa neema yako Mungu, ikafanya nikapatikana kwa karamu yako.
Kokalo kuom ng'wono mari. Pok ayudora e nyasi mari Nyasaye. Rwake weche moko ka e ngimana.
Ingiza maneno fulani maishani mwangu,
Rwaka gi gigeni mag lweny Nyasaye.
nivalishe na zana zako za vita.
Adwa nakel kwe e dalawa.
Nataka nilete amani kwa nyumba yetu.
Adwa nakel kwe e kind owetena.
Nataka nilete amani kati ya ndugu zangu.
Dwa kelo kwe e kind nyiekena.
Nataka nilete amani kati ya wifi wangu.
Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
Jehova notimonwa ng'wono.
Na Mungu akatufanyia neema.
Ok ne wabeyo ahinya.
Si ati kwamba tulikuwa wema sana, si ati kwamba tulikuwa wema kuliko, na kuna maana ambayo ilifanya akatuteua kati ya umati, na ukagaflia kama amekuchagua kama jinsi watoto wetu wamewachagua, na hii miaka ambayo uko nayo akakuchagua.
Bende ok ne walong'o moloyo jogo mapok otimo. To nitie gimomiyo noketowa. Moyierowa modierowa e kind pese. Mipok oyieri kitin. Kaka nyithindwa gi oyieri. Gi age ma in godo no. Onge gimomiyo oyieri.
Kuna sababu mbona kuna sababu ambayo imefanya akakuchagua.
Oyieri nikech nitie sababu moro. Ok omata nyathi mane nie od jatich Nyasaye mane jadhoho ma Naaman.
Kuna mtoto ambaye alikuwa kwa nyumba ya
To en e od jadhoho ni en jatich aticha kanyo.
huyo ambaye alikuwa kwa nyumba ya Naaman alikuwa tu ni mfanyakazi.
To nitie weche moko mong'eyo.
Na kuna maneno fulani ambayo alikuwa anajua.
Ong'eyo timbe Nyasaye moko.
Anajua matendo ya Mungu zingine.
Osewinjo gik ma Nyasaye timoga e gweng'gi.
Tayari ashasikia vitu ambaye Mungu alikuwa anafanya kwa boma lao.
Ong'eyo teko Nyasaye no.
Anajua nguvu za Mungu.
Omiyo koneno ng'ani katuo kama Naaman,
Akaambia huyu mfalme wake kama ni mgonjwa hivi Naaman, akamwambia tu.
to wacho ne awacha. Nokomata gi age.
Haikujalisha hata miaka yake.
Opaki Yesu.
Amen.
Ang'o mirwakorigo manyalo kelo resruok e dala moro?
Nini umejivika nayo ambayo linaweza leta kurehemiwa kwa boma fulani?
Ang'o mirwakori godo?
Ni nini ambayo umejivika nayo?
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Ang'o mirwakorigo manyalo kelo resruok e dala moro?
Ni nini ambayo umejivika nayo ambayo inaweza leta kurehemiwa kwa boma fulani, hata kwa nyumba yenu, hata kwa boma yenu ambayo umezaliwa?
Kata e odu, kata e dalau monyuolie. Irwakri nade?
Umejivika aje?
Ineno ka tuo moro nyalo donjo ka dhoho manomako Naaman cha.
Unaona kama kuna ugonjwa ambaye inaweza ingia kama hiyo ukoma.
Wach mirwako nyalo kelo ne resruok.
Neno ambayo umejivika nayo inaweza leta usaidizi.
Wach mirwako nyalo kelo resruok ne dalano.
Neno ambayo umejivika nayo inaweza leta usaidizi kwa hiyo boma.
Irwakori nade?
Umejivika aje?
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Jaduong' lweny nopuonjo, jaduong' Kisera nopuonjo ni in idonjo nade ka?
Huyo mzee wa karamu akauliza, na wewe uliingia jinsi gani?
Ere kaka irwakori?
Ni jinsi gani umejivika?
Ng'ato nyalo nono kaka orwakore.
Na mtu anaweza chunguza jinsi amejivika.
Nikech mago e gige lweny
Maana hizo ndio zana za vita ambayo inakuletea urehemu.
makelo ni resruok. Muma wacho ni nyaka koro wabed gi ikruok
Agano lazima inafaa tukuwe na matayarisho ya kuhubiri neno nzuri.
mar lando wachno. Ere kaka iikori?
Ni jinsi gani umejitayarisha?
Nyathi cha ka ni od Naaman to olando wach.
Huyo mtoto ambaye alikuwa kwa nyumba ya Naaman alikuwa anahubiri neno, maana alikuwa mkweli na alikuwa amelinda matendo ya haki.
Nikech ojadiera kendo rito tim makare. Nobed jakuoth.
Alikuwa ni mtu wa kusengenya, angekuwa ni mtu mwongo, Naaman angemsikia.
Nobed jamriambo. Naaman dowinje. Opaki Yesu.
Amen.
Naaman dowinje.
Naaman angemsikia.
Kata chi Naaman doyie ni Naaman owuog awa ni dhi.
Hata mke wa Naaman angemkubalia aende na akapiga gharama, pengine alipanda hata ndege kwa sababu mtoto amesema.
Mogo nengo ma samoro oidho mana ndege. Ni nyathi owacho. Norito tim makare.
Aliongoja, alilinda matendo ya haki, alilinda ukweli, alijitayarisha kwa kuhubiri neno nzuri.
Norito adiera. Noikore mar lando wach makare. Emomiyo kane olando wachno e odno,
Ndio maana hata alipohubiri neno hiyo kwa hiyo nyumba, Naaman hakusita.
Naaman nokosita. Naaman nowuok nikech ong'eyo nyathini.
Naaman alitoka, maana anajua huyu mtoto.
In nong'eyi nade?
Wewe unajulikana namna gani?
Ong'eyi kaka ng'a? Ang'o mitimoga kamidhiye?
Unajulikana kama nani? Ni nini wewe unafanya mahali umeenda?
Ang'o mitimoga kata e odi?
Ni nini wewe unafanya hata kwa nyumba yako?
Kata mana e odi kende kende.
Hata kwa nyumba yako peke yake.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Iyudo ni dada moro kata mana ode modakie gi warruok neno.
Ungekuwa dada fulani hata kwa nyumba yako ambayo umeishi na hiyo wokovu yako, hakuna amani kati yako na watoto, hakuna amani kati yako na mume wako, hakuna amani kati yako na hakuna amani kati yako na mashemeji.
Ni kwe onge e kind nyithindo, kwe onge e kinde gi chuore, kwe onge e kinde go yuochene, kwe onge e kinde gi nyiekene. Ikanisa ka be ni en e dada maduong' mong'e.
Na wewe ni dada mkubwa ambaye unajulikana.
Opaki Yesu.
Amen.
Irwakori nade?
Umejivikaje?
Irwakori nade?
Umejivikaje?
Iwinjo kirwako gige lweny manyalo resi kata mana in iwuon gi odi.
Unajisikia kama umejivaa na zana za vita ambayo inaweza kurehemu.
Kinde mang'eny lweny bedo kendo thagruok bedo kata mana e kanisa.
Wakati mwingi kunakuwa na vita, hata kunakuwa na jinsi watu wamejivika.
Nikech mana kaka ji orwakore. Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
Wapuonjre kendo wanonore.
Tunajifunza tena
Nikech mae en wuoth marabora.
maana hii ni safari ndefu, tena tuko kwa safari na tunaenda.
Kendo wan e safari kendo wadhi. Ka wuonwa oteronwa kendo oting'onwa bendera kwaluwe.
Kama baba yetu ametubebea bendera tukifuata, wewe binafsi.
Ere kaka in iwuon irwakori?
Kesi gi jirani, in gi kesi gi jaodi, in gi kesi nyaka gi yuori maduong', yuori matin be in go gi kesi.
Uko na kesi na jirani, uko na kesi na mume wako, uko na kesi hata na shemeji wako mkubwa, shemeji wako mdogo uko na kesi na yeye, watoto wako pia uelewani na watoto umewazaa, na wale ambao hujazaa, na wale wa ndugu zako, hata
Nyithindu be ok iwinjrigo, minyuolo. To ma ok inyuolo ka, to mag yuocheni, kata odi ok nyal bire nikech in iwuon igar ka kudho.
nyumba yako watu hawezi kuja kwa sababu wewe ni wa kelele, umejivika na miba.
Irwakori gi kuthe. Opaki Yesu.
Amen.
Jaduong' nowacho ni irwakori nade?
Mzee akauliza umejivika aje?
En nowuotho konono kisera.
Na alitembea akichunguza hiyo karamu, maana anajua ya kwamba hivi kitu hiki inastahili kwa wale ambao wamekuja, watu wale wa maana ambao alikuwa ameteua,
Nikech ong'eyo ni gini ne ok owinjore gi jok mobiro. Ne en gi jok ma special mane o invite. Ma en gima nochul ne nengo joma en special.
kitu ambaye ilikuwa imelipiwa kwa gharama kwa watu wa maana, na kitu ambaye ilifanya wakakosa kuja ikafanya sisi tukapata.
To gimomiyo ne gidagi gino, nomiyo gino be wayude. To ok wan ka, wan ka kuom ng'uono.
Tuko hapa kwa neema, haikufaa tukue hapa.
Emomiyo ineno kwabet ka kata president kobet ka, waromo e nyim Nyasaye.
Ndio maana tukija hapa tukiketi tuko nena, hata tukiwa hapa tuko mbele za Mungu.
Kata jaji obet, waromo e nyim Nyasaye. Kata obed mana moting'o bunde, waromo e nyim Nyasaye.
Hata kama tumejivika aje, tuko mbele ya Mungu kwa sababu ya neema.
Nikech ng'uono, ng'uono emoketowa piny.
Neema ndio imetuweka chini.
To koro rwakruok marwa, rwakruok marwa biro miyo wabedo jolocho.
Na sasa kujivika kwetu, mavazi yetu itafanya tukue washindi.
Sama wan kisera wuotho, konono kaka warwakore, in odhi yudo kirwako ang'o?
Wakati mwenye sherehe anatembea akiangalia jinsi tumejivika, atapata kama umevaa mavazi gani, na kitu ambacho umejivaa nayo, je, huwa inakushindia vita?
To gimirwako ineno ka gino loni ga lweny. Gimirwako ineno ka gino miyi kwe.
Kitu ambacho umevaa, je, huwa inakuletea amani?
Gimirwako ineno ka miyi loch.
Kitu ambacho umevaa huwa inakuletea ushindi?
Gimirwako ineno ka keloni gimoro.
Kitu ambacho umejivika nayo huwa inakuletea kitu?
Warruok en ohala ne in iwuon.
Wokovu ni faida kwako binafsi.
Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Warruok en ohala ne in iwuon kata ibed nyathi ma nyako.
Wokovu ni faida kwako binafsi, hata kama wewe ni mtoto wa kike, hata kama wewe ni mtoto wa kiume, ni faida kwako binafsi.
Kata ibed mana nyathi ma wuoyi, en ohala ne in iwuon. Kinde moko Min Grace nopuonjowa.
Wakati mwingine Mama Grace
Kotimonwa neno moro kuom nyathi moro ma nyako.
kama anatufanyia shuhuda fulani kwa mtoto mwingine wa kike, akasema mtoto mdogo mwanarika,
Ni nyathi ma nyako ma ja youth ma pod tin kapok nowinjo warruok,
alikuwa mdogo kama bado hajasikia wokovu,
opo kotimo osiep gi wuoyi moro mochwanyore kuro.
akagaflia kama amefanya urafiki na mvulana fulani, akapata ujauzito.
Ma koro oyudo koyach. Koro moro yach kama, to owinjo kiyalo injili.
Wakati alikuwa mjamzito, akasikia kama neno la Mungu linahubiriwa.
To kane owinjo kiyalo injili, to owinjo ka bura oloye.
Wakati alisikia kama injili inahubiriwa, akasikia kama ameshikwa na hukumu, akaita wokovu na akaita wokovu.
Moluongo warruok. Moluongo warruok. Kane oseluongo warruok, opuonjo kuom Roho Maler.
Wakati aliita wokovu,
Noluongo Roho Maler.
akafunzwa, akaita Roho Mtakatifu.
Nyathi noluongo Roho Maler ma nyaka opuonji.
Huyo mtoto akatafuta Roho Mtakatifu hadi akapata, akaanza kutembea na wokovu.
Mochako wuotho kod warruok. To minwa nowacho ni sama nyathini wuotho gi warruok kama,
Na wakati huyo mtoto alikuwa anatembea na wokovu, akaanza kuomba, akaanza kumwomba Mungu na akamwambia Mungu, nimekubali mimi nimeshapata ujauzito, na hata hivyo kila ambaye nimeshapata hii, nataka unishikie na hata nisizae saizi.
to nochako lamo. Nochako lamo Nyasaye. Monyiso Nyasaye, na yeye na anto asechwanyora. To kata kamano, gima aseyudo ni, adwa ni Ruoth imaknago mondo kik anyuol sani. Muma wacho ni warruok, iwacho ni in ok ihero wich kuot.
Na akasema kwamba, na agano lisema
Nyasaye makna wich kuodni.
haupendi aibu, nishikie hii aibu, nishikie hii ujauzito,
Imakna ijni mondo nanyuole ka aseyudo oda.
ni zae wakati nitakuwa nishapata nyumba yangu.
To minwa nowacho ni Nyasaye notimo ne nyathini.
Na huyo mtu anasema Mungu alimfanyia.
Gimomiyo nyaka kawuono an ang'eyo ni gima tek e nyim Nyasaye onge.
Ndio maana hata leo mimi najua hakuna kitu kigumu mbele za Mungu.
Nikech nyathini nolamo Nyasaye ma Nyasaye omako ijno mok nonyuol e odgi.
Maana huyo mtoto alimuomba Mungu na Mungu akashikilia ujauzito, hata hakujaa kwa nyumba yao.
Mane odhi koro kosetedo, kosetimne arus, nochako nyuol e odgi, e ode.
Na baada ya kuoleka, wakati akafanya harusi, akaanza kuzaa kwa nyumba yake, na Mungu akamtolea hiyo aibu.
No Nyasaye nogolo ne wich kuodno. Omiyo warruok mar Nyasaye en ohala ne in iwuon.
Ndio maana wokovu wa Mungu ni faida kwako binafsi.
Warruok mar Nyasaye en ohala ne in iwuon mibet ka.
Wokovu wa Kristo Yesu ni faida kwako binafsi.
Ok odewo ni in rawera, ok odewo ni in nyathi matin, ok odewo ni in jaduong'.
Haijalishi kama wewe ni mtoto mwanarika, haijalishi kama wewe ni mtoto mdogo, haijalishi hata kama wewe ni mzee.
To luwore kaka in iwuon irwakori e nyim Nyasaye.
Inategemea jinsi umejivika mbele za Mungu.
Muma wacho ni jaduong' Kisera nowacho, kogo Petsen e kiserano, koyudo ng'ama orwakore marach, to nopenje gimomiyo ng'ano nodonjo kanyo.
Agano lasema mzee wa karamu akasema, wakati waliangalia akajipata mtu hajavaa vizuri, na akamuuliza aliingia jinsi gani hivyo.
Openje ni idonjo kanade?
Akamuuliza uliingia hapa jinsi gani?
Ang'o mirwakoni?
Ni nini umevaa hiki?
Ang'o mirwakoni?
Ni nini umevaa?
Mano ochiko mondo ng'ani ogol oko. Nikech ng'ani norwakore marach.
Akaagiza huyo mtu atolewe nje, maana alikuwa amejivika vibaya.
Kod okinyi ni opak Yesu.
Asubuhi ya leo Bwana asifiwe.
In kiwuotho e nyim Nyasaye, ere kaka irwakori?
Tembea mbele za Mungu ni jinsi gani umejivika.
Ineno ka gik mirwako gin gik mamiyo nying Nyasaye duong'.
Je, mavazi yako inapea jina la Mungu utukufu?
Ineno ka gin gik manyalo konyo kata ngimani in iwuon.
Kuna vitu ambavyo zinaweza kusaidia hata maishani yako binafsi.
Ineno ka gin gik manyalo resi kata e mach momokni nyadibiriyo.
Uko
So.
Dada soma.
Odhi mbele kowacho, to moloyo magi duto, makuru yie kaka okumba ma unyalo negogo aserni makakni mag ng'ama rachno.
Wapaki Yesu.
Amen.
Ndiko wacho ni to moloyo mago duto te.
Na Agano alisema zaidi ya haya yote,
Makuru yie motegno.
mshike imani kwa nguvu.
Makuru yie motegno.
Shikeni imani thabiti.
Nikech yieno ema kumako.
Maana hiyo imani mkishika
To obiro nego aserini mag wasigu makakni.
itaharibu mishale ya mwadui ambaye inaaka kama moto.
Ji mang'eny oseloko wach Nyasaye nikech koso mako yie.
Watu wengi wamebadilisha neno la Mungu maana walikosa kushika imani.
Ji mang'eny osewuotho e paro ariyo
Watu wengi washaanza kutembea kuwili maana hawakushika imani ya Mungu.
nikech koso yie mar Nyasaye, wach Nyasaye. Nikech koro ng'ato wuotho to yie be onge go.
Kwa sababu mtu anatembea na hana imani.
To Muma wacho ni makuru yieno motegno.
Na agano lasema shikeni imani thabiti, si dhaifu dhaifu, ni kushika kwa nguvu.
Ok en moro mayom yom cha. Motegno. Nikech yie ema biro nego aserini makakni.
Maana imani ndiyo itavunja mishale ambayo inawaka kama moto.
Ni in koro koride, opaki Yesu.
Amen.
Idhi yudo ka wasigu orido.
Upate kama mwadui amekaza,
Ka Nebukadneza koro orido ni nyaka lam mana nyisechene.
kama Nebukadneza amekanaa kwamba lazima mwabudu miungu wake.
I piny Babulon wuonu onge kanyo, minu be onge.
Hapo Babylon babako na mamako wako,
Koro kaso ni nyiseche midhi chung gi.
na amekaza kwamba hao miungu ambayo itasimamishwa ndio watu, ndio miungu ambayo lazima mwabudu.
Magi nyiseche modwa ni mondo olam. Koro luong Shadraka gi Abednego gi.
Sasa wakaita Meshach, Shadrach na Abednego
Inyisogi ni nyiseche gi kok olam to magi e mwadwaro mondo ji te olam.
kwamba hizi miungu ndio tunataka watu wote waabudu.
To yie motegno mane gimako cha.
Imani thabiti ambayo walikuwa wameshika
Nomiyo ne giwacho ni kata ka Nyasaye obiro wan ok wadok.
ikafanya wakasema jinsi ya kwamba hata kama Mungu hajakuja sisi hatutabadilisha.
Kata ka Nyasaye ok obiro, wan ok walok. Kata kobiro to onge wach.
Hata akikuja hakuna jambo, asipokuja pia sisi hatutabadilisha.
To kok obiro bende wan to ok walok. In iwinjo ka in gi yie motegno machal kamano.
Unasikia kama kuna imani thabiti
Ma ka wasigu orido tinyalo wacho ni Jehova kata kok gibiro to ok abi loko.
ambayo wakati mwadui amekanaa unasema Mungu hata usipokuja sitabadilisha.
Ni koro school fees moro otamore atama motamo ma school fees oridore.
Hata kama imejikaza, mmefanya kazi mtihani watu wawili, mmeitwa shuleni watu wawili, mzazi anasema mwezi enda watu wawili, mmoja ndiye ataenda.
Utimo penj ji ariyo. Oluongu e skul ji ariyo. Janyuol wacho ni ok unyal dhi ji ariyo kata achiel ema dhi. Iwinjo ka in gi yie moro.
Je, unasikia kama uko na imani fulani
Minyalo nyiso somba to ok ubi gik gi ka.
ambao unasema masomo yangu haitaishia hapa, nataka niende na Mungu.
An adwaro ni mondo asom Nyasaye. Iwinjo kinyalo ting'o bag ni midhi kata e got moro.
Je, unasikia kama unaweza beba mkoba wako na uende kwa mlima
Minyisi Nyasaye weche ka nyathi ma nyako cha nowuoyo gi Nyasaye mondo omakne.
na wewe uombe na uongee na Mungu kwa maneno fulani, jinsi huyo binti aliongea na Mungu.
Wich kuot mane ochomo ngimane. Muma wacho ni nowuok modhi olamo Nyasaye.
Na Biblia inasema alitoka akaenda akamwomba Mungu.
To sama olamo Nyasaye, Nyasaye ne ok oweyogi.
Na wakati alimuomba Mungu, Mungu hakumwacha.
Nyasaye ne ok oweyogi e majno.
Mungu hakuwaacha kwa hiyo moto.
Ne gibedo gi yie motegno kuom wach mane gisewinjo.
Waliongeza na imani thabiti kwa neno ambalo walikuwa wamesikia.
To giwacho ni wan ok wabi loko kata ka Nyasaye ok obiro.
Na wakasema sisi hatutabadilika hata Mungu asiporudi.
Resruok bende ok wabi resre.
Tena kujirehemu hatutajirehemu.
Yore moko be ok wabi manyo.
Matendo, maneno, njia zingine pia tutafuata.
To wabiro dong' kwalamo Nyasachwa nikech wang'eyo ni ongima.
Na tutabaki tukimwabudu Mungu wetu maana tunajua yu hai.
To Muma wacho ni ne gidong' ka gimako yie.
Na agano lasema walisimama kama wameshika imani.
To jogo mane oting'ogi ka witogi e mach,
Na watu ambao waliobeba wakiwaingiza kwa moto, ndio wanasema hao ndio waliungua.
ema ndiko wacho ni gin ema ne giwang'. To gin ka gin e mach, kowitgi ji adek, gineno ka koro gin mana ji ang'wen.
Na wakati walikuwa kwa moto, walipotupa watu watatu, wakaona kama wako watu wanne.
Nyasaye man kodwa.
Mungu
Nyasaye nokoweye e majno.
Mungu hakuacha kwa hiyo moto.
Nokoweyogi e majno. Nikech ne girwakre kare.
Hakuacha kwa hiyo moto. Maana walijivika vizuri.
Girwako tim makare.
Walijivika na matendo ya haki.
Girwako adiera.
Wakajivika na ukweli.
Gilando wach Nyasaye kamoro amora ma gidhiye.
Wanahubiri neno la Mungu popote wanaenda.
Wach makelo kwe.
Neno ambayo inaleta amani.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Kamoro amora ma gidhiye to gikelo kwe.
Wakati ambao walikuwa wanatembea walikuwa wanaleta amani.
Giwuotho gi wach Nyasaye makelo kwe.
Wanatembea na neno la Mungu ambayo linaleta amani.
Kata gin mana kar kendgi kind jok mokiagi.
Hata kama walikuwa peke yao kwa watu ambao hawajui, na neno ambao walikuwa nayo ilikuwa inaleta amani.
To wach ma giting'o en wach makelo kwe. Giwuotho gadiera kata pesa matin.
Wanatembea na amani, wanatembea na ukweli kama pesa.
Ka onge to wacho mana ni onge.
Kama hawana wanasema hawana.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Koonge pesa wacho mana onge pesa.
Kama ana pesa anasema sina pesa.
Ka jagowi obiro bandhe ni ng'ani miya pesa na chande ok owuonde.
Kama mwenye deni anakuja kumdai, akosi kushika simu amdanganyi.
Ok otamre mako simu. Opaki Yesu.
Amen.
Ok otamre mako simu ni jagowi koro kasa.
Akosi kushika simu ati mwenye deni amemkaza.
Omako mana simu to wacho ni dada aonge pesa gi sani.
Anamwambia dada, sina pesa na saizi.
To kabiro yudo pesa to in mabiro pari mokwongo.
Lakini wakati nitapata pesa ni wewe nitakukumbuka mtu wa kwanza.
To lame Nyasaye.
Anaomba Mungu.
Onyiso Nyasaye ni ma to ok an.
Anasema Mungu, sasa hii ni mimi.
An nok isingo na gope.
Mimi huku ni ahidi deni.
Niwacho ni an mana holi ji.
Utasema mimi ndio nitakopa wakopesha watu, na si ati mimi ndio nakudaiwa.
Ok ni an mibang'a. In madwaro aneni Nyasaye e kit ngimana.
Na mimi ndio nataka nikuone Mungu kwa maisha yangu.
To orwakre gi tim makare.
Unajivika na matendo ya haki, unajivika na ukweli, na tena na hubiri amani popote aendapo, na amejivika na imani kwa nguvu, na Mungu anakuwa upande wake popote.
To orwakore gadiera. To olando kwe kamoro amora modhiye. To omako yie motegno. To Nyasaye bedo nyaka kode kuom wechego. Jatich Nyasaye moro wacho ni kimako wach Nyasaye kod adiera.
Mtumishi wa Mungu mwingine akasema ukibeba neno la Mungu na ukweli, ukiwa mkweli mbele za Mungu,
Mibedo jaadiera e nyim Nyasaye. To en Nyasaye omiyo gik moko tiyo kare.
na yeye ni Mungu anafanya vitu vyote vinafanya vizuri,
Gitiyo kare mondo gigwedhi.
vinafanya sahihi ili akubariki.
Ni kata ka koro koth chwe mang'eny, in kodhno gwedhi.
Hata kama mvua inanyesha mingi, wewe inakubariki.
Ka yamo ng'eny, in yamono gwedhi.
Kama upepo inapiga na nguvu, wewe upepo inakubariki.
Ka chieng' rieny mang'eny piny otuo, in chieng'no gwedhi.
Jua ikiwaka kwa nguvu, wewe inakubariki.
Nikech Muma wacho ni en omiyo gik moko duto tiyo kare.
Maana anasema yeye anafanya matendo yote, vitu vyote vinafanyika vizuri kwa wale kupitia upendo ambao ako nao kwa maisha yako.
Nikech hera ma en godo kod ngimani. Momiyo ka Joseph nie piny Misri,
Ndio maana wakati Yusufu alikuwa kule Misri, alikuwa katika umati ambao watu hawakumjua.
en e kind jok mokia. En e kind jok mok jodalagi.
Alikuwa kati ya watu ambao si wa kwao.
To singruok mane Jehova osingo cha, Nyasaye chopo achopa kare.
Na ahadi ambayo Mungu alimwahidi, Mungu anaifanya.
Ochopo achopa kare ka sa oromo.
Anatimiza wakati umefika.
To Jehova gole e jela to miyo obedo ruoth.
Na Mungu anamtoa gerezani na anamfanya kuwa mfalme.
Nikech mano e wach mane osingo e kind ngima Joseph.
Maana hii ndio mambo ambayo aliagiza kwa Yusufu.
Koro miyo gik moko duto te tiyo kare.
Na vitu vyote vinafanya vizuri
Mondo wachne ochop kare e kit ngima jotichne.
ili neno lake litimie kwa watu wake, kupitia kwa imani ambayo ameshika kwa neno lake.
Kokalo kuom yie ma gimako motegno kuom wachne. Muma wacho ni kuom gigo duto te to makuru yie.
Agano nasema kwa haya yote shikeni imani.
Makuru yie motegno.
Shikeni imani kwa nguvu.
Ubedo urwako tim makare.
Mkijivika na matendo ya haki kama vitu zana za kifua, zile ambazo zinakuzuia kwa vita.
Ka gir korka. Mar siro lweny. Urwako adiera to ulando kwe kamoro amora mudhiye.
Mnajivika na ukweli, mnahubiri amani popote mwendapo.
To kuom mago duto te umako yie mar Nyasaye motegno.
Na kwa hayo yote mnashika imani ya Mungu kwa thabiti.
To Nyasaye korie bade ng'ama dolo onge.
Na Mungu akinyoosha mkono wake hakuna yule anaweza kunja.
Onyiso Musa ni an asewacho kendo aseneno.
Anasema, anaambia Musa kwamba mimi tayari nishasema, nishaona.
Ka joka chandore e piny Misri emomiyo abiro.
Wakati watu wangu walikuwa wanateseka kule Misri, nikafanya nikakuja.
To ok anyal loko wach momiyo abiro no.
Na hiyo ndio neno, siwezi badilisha kitu ambaye nilifanya nikakuja.
Koro kata ka Farao odagi, in iwachne awacha.
Hata kama Farao atakata, wewe mwambie ni mimi nimekutuma.
Kata odagi to wachne ni an mantie asewacho.
Akikataa mwambie mimi ambaye niko ndiye nishasema.
Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
En orito adiera mar wachne ok olok.
Yeye analinda ukweli wa neno lake, habadilishi.
Omiyo en obedo kohero joma loko.
Tena hapendi wale ambao wanabadilisha.
Kata weche tek to chuny joma motegno kuom wachno.
Hata kama maneno ni ngumu, simama tu thabiti kwa hilo neno.
Rwakri gi tim makare kod adiera.
Jivike na matendo ya haki na ukweli.
Land kwe kamoro amora midhiye.
Hubiri amani popote uendapo.
Itimo neno ne nyim Nyasaye.
Unajifanya bure mbele za Mungu ili jina lake lipate utukufu maishani mwako.
Mondo nyinge oyud duong' e kit ngimani. Nikech en Nyasaye man kod joge.
Maana yeye ni Mungu ambaye kuna watu wake.
Onyiso Joshua ni dhi adhiya.
Anaambia Yoshua kwamba wewe nenda tu, kuwa tu mjasiri.
Bed jachir. Timak weche mane Musa opuonji ka.
Tena ushike maneno ambayo Musa alikufunza, na mtu asije kukudanganya uache hiyo maneno.
Kik ng'ato wuondi ni mondo iwe wechego. Tibed jachir kuom wechego.
Ukuwe mjasiri kwa hayo maneno.
To an Nyasaye an kodi ok abi weyi.
Na mimi Mungu niko naye, sitakuacha.
Kendo onge lweny mabiro loyi.
Na tena hakuna vita ambayo itakushinda.
Agone Nyasaye erokamano.
Mungu,
Ka in gi Nyasaye onge lweny mabiro loyi.
kama uko na Mungu hakuna
Kirwakori kare nyim Nyasaye onge lweny mabiro loyi.
ukijivika vyema mbele za Mungu hakuna vita itakushinda ukilinda ukweli.
Kirito wachne kod adiera onge lweny mabiro loyi. Irwakori gi tim makare kamoro amora midhiye.
Unajivika na matendo ya haki popote uendapo.
Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
Amina.
Som dada.
Odhi mbele kowacho niya, rwakuru warruok kaka ogudu, kendo makuru ligangla mar Roho, ma en wach Nyasaye.
Endelea ikisema,
Keturu chunyu e lamo kod sayo.
Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
amen,
Ni rwakuru warruok kogudu.
kwamba mjivike na wokovu kama kofia.
Opaki Yesu.
Amen.
Ogudu ka ng'ato orwako jowadwa.
Kofia mtu anapovaa
Ogudu ng'ato dirwako e ofuko.
kofia inavaliwa kwa mfuko.
Ogudu ng'ato orwako e wiye.
Kofia inavaliwa kwa kichwa.
Kamoro amora modhiye tineno ogudu.
Popote anapotembea kofia inaonekana.
Owacho ni rwakuru ogudu.
Anasema jivalisheni na kofia, vaeni wokovu kama kofia.
Rwakuru warruok kogudu.
Warruok ok nyal keto e mfuko.
Wokovu huwezi weka kwa mfuko.
Ok inyal keto e kibetini.
Hauwezi weka kwa mkoba wako.
En gima neno gi oko.
Ni kitu ambayo inaonekana kwa nje.
Emomiyo Muma wacho ni warwake kogudu mondo obede gima nyalo neno.
Ambayo Biblia inasema ya kwamba tuivike kama kofia. Na ikuwe ni kitu ambayo inaweza onekana.
Mondo obede gima kata jirende neno.
Ikuwe ni kitu ambayo majirani wanaona.
Obede gima jowadwa be neno.
Ikuwe ni kitu ambayo wenzetu wanaona.
Obede gima ji neno kata kiwuotho.
Ikiwa ni kitu ambayo wenzetu wanaona unapotembea.
To ka en e ofuko mari, to kara gole oko.
Na kama iko mfukoni mwako, basi itoe nje.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Ka en e bagi ni samoro ineno gi warruok adier to en e bag.
Kama iko kwa mkoba, pengine unatembea na wokovu na umeweka kwa mkoba.
Muma wacho ni gole mondo irwake gogudu mondo onen.
Agano nasema itoe na uivike kama kofia ionekane.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Wan to wari kendo wayie ni warruok to nowari.
Ukweli wokovu umeokoka, hata si pia tunathabiti kwamba uliokoka.
Kendo isewuotho kit adiera kuom wach Nyasaye ni.
Na tena uko na unatembea na neno la Mungu.
Isetimo kinda kuom Nyasaye.
Ushafanya bidii kwa Mungu.
To Muma wacho ni warwak warruok gogudu.
Na Biblia inasema vaa kofia, vaa wokovu kama kofia.
Kik wawe utewa to wadhi.
Usiache kwa nyumba na uende.
Ni kiwuok kidhi e ohala, ilor e udi.
Ya kwamba ukitoka ukienda kwa kazi, ukienda kazini unaiacha kwa nyumba.
Kidhi e tijeni kata idhi kanye tiweyo warruok e odi.
Ukienda kazini unaiacha wokovu kwa nyumba yako.
Tiwuok kidhi kendi.
Ndio unatoka unaenda peke yako.
In koro kumidhigo ong'eyi mana kaka Lucy.
Amen.
Kamidhi ong'eyi ang'eya ni Jacqueline.
Wakati popote unaenda wanakujua tu kama Jacqueline.
Jacqueline isebiro.
Jackie umeshakuja.
Iwacho ang'o?
Ulikuwa unasemaje?
Jok miromogo gin jopiny mokia kata wach Nyasaye.
Na unaenda kwa watu wa ulimwengu ambao hawajui neno la Mungu.
Pok ne giwinjo kata wach Nyasaye kata achiel.
Hata hawajasikia kwako neno la Mungu hata moja.
Iwuotho kodgi to nyisogi siemo nigi msalaba onge.
Unatembea na wana uwezi uelekeza njia ya msalaba.
To nikech warruok mari iloro ne udi.
Kwa sababu wokovu wako unaacha kwa nyumba yako.
Warruok mari en ka kibeti mari mar kanisa masani gi Muma.
Wokovu yako ni kama kanisa ya sahihi na Biblia.
Ikete bag mari, kibeti mari miketo side ni mar church.
Ya kwamba wokovu yako umeweka kwa mkoba, kwamba
Gi Muma e iye. Iko eni bag no masande Muma no be ok isomga.
ya kwamba hiyo mkoba ni wako wa kanisa, hiyo Biblia pia usomi.
Chieng' Sunday koro kiting'o kibeti biro. Chieng' Sunday koro kibiro kata kowacho ni wa en Joel, ikia kata ka Joel nie Muma.
Jumapili ndo nakuja kanisani, wakikwambia fungua Joel, hatujui kama Joel iko kwa Biblia, hujui hata Joel iko wapi.
Ikia ni Joel ni kanye. Nikech in warruok mari iloro nega e ot iwuok.
Maana wokovu yako unaifungia kwa nyumba na unaenda.
En e kibeti mari mibiro go kae Sunday ni.
Iko kwa mkoba wako yenye unakuja nayo hapa kila Jumapili.
Jatich Nyasaye kapenjo ni ji adi mowar, in e namba achiel.
Mtumishi wa Mungu akiuliza ngapi wameokoka, unainua mkono mtu wa kwanza.
Kowacho ni wadwa ni joma owar otim gini.
Wakisema tunataka watu ambao wameokoka wainue mkono.
Koro iyudo ka tim makare onge kuomi.
Utapata kama matendo ya haki haiko kwako, ukweli pia haiko kwako, sio wokovu.
Adiera be onge, ok irwako. Isando joma owar.
Unasumbua walokole,
Iketo joma owar dok chien sacha te.
umefanya walokole wanarudi nyuma kila wakati, maana hujajivika hata na ukweli.
Nikech adiera kende ok irwakorigo. Tim makare ok irwakorigo.
Matendo ya haki hujajivika nayo.
Kamidhi ok iter kwe.
Mahali unaenda hupeleki amani, unapeleka tu ugomvi.
Itero mana dhawo. Ji dhawo nyaka i plot nikech in.
Watu wanajivika, watu wanapigana hata kwa ploti kwa sababu yako.
Agone Nyasachwa erokamano.
Rudisha Mungu shukrani.
To gimomiyo Jehova nowarowa ne nitie ok owarowa kayiem nono.
Na kitu ambayo ikafanya Jehova akatuokoa, hakutuokoa bure.
Nitie gima noneno ni ok wanyal koonge.
Kuna kitu ambayo aliona hatuwezi kama yuko, ndio maana akatufanyia hiyo neema ya wokovu.
Emomiyo notimonwa ng'wonono. Kowaro nyathi marawera, nyathi mathis.
Kama ameokoa mtoto mdogo, mtoto mwenye rika, mtoto mdogo ako kwa nyumba ya Naamani na anajua.
Nyathi mathis ni e od Naaman, ong'eyo. Ong'eyo warruok gi wach Nyasaye mangima.
Anajua wokovu na neno la Mungu iliyo hai.
Ong'eyo gik ma wachno nyalo timo.
Anajua vitu ambayo anaweza fanya.
Ong'eyo gik ma wachno nyalo ywayo.
Anajua vitu ambayo neno inaweza vuta.
Omiyo koneno ka Naaman tuo.
Ndio maana alipopata Naamani mgonjwa, Naamani ameweka bunduki chini, ana shida na ako na ukoma kwa hiyo nyumba yake.
Naaman oketo bunde piny. Tuo sande. Dhoho sande e odno. Oonge gi kwe, pesa to en go.
Ana amani, pesa ako nayo.
To nolando alanda wach Nyasaye.
Akaona neno la Mungu.
Olando wach Nyasaye manyalo kelo chang.
Akahubiri neno la Mungu ambaye inaleta
Onyise ni wach manyalo kelo, manyalo konyo gimineno sandi ni.
akamwambia
Ang'eyo kama wachno nitie.
neno ambayo inaweza kusaidia kitu ambayo inakusumbua, najua mahali ilipo.
To kokalo kuom adiera gi tim makare ma nyathino norito.
Na kupitia ukweli na matendo ya haki ambayo mtu alishika, mzee Naamani akasikia neno ya huyu mtoto.
Jaduong' Naaman nowinjo wach nyathi mathis. Wach Nyasaye ok oyiero age.
Neno la Mungu hailichagui
Wach Nyasaye ok oyiero ni hiki in higni 10.
neno la Mungu haichagui umri kwamba uko na miaka 10.
Kiserito wach Nyasaye kod adiera,
Ukiwa ukilinda neno yake na ukweli, ukajivika na matendo ya haki, ukashika amani kwa nguvu,
mirwako tim makare, mimako yie motegno, ilando injili mar Nyasaye to ji iwaro.
unahubiri neno la Mungu na watu wanaokoka.
Kata in e skul to nyithindo iwaro.
Wakati uko shuleni watu wanaokoka.
Kata in dala tiwuotho kilando wachno.
Hata wakati uko nyumbani unahubiri neno la Ukipata mtu ambaye
Kineno ng'ama okwamo, ng'ama olewo, tinyise.
Resi.
Na kwamba nakwambia kuna kitu unajua ambayo inaweza kurehemu.
Gi chandruok ma in go ni ang'eyo gima nyalo keloni konyruok.
Uone hii shida ambayo uko nayo, unajua kuna kitu ambayo inaweza kusaidia.
To obiro chiko ite ni gima nyalo konya en ang'o?
Na atakuuliza nini ambayo inaweza kusaidia.
To siem ne wach msalaba.
Na mwelekezee neno la msalaba.
Muma wacho ni wachno en wach mane ogo nengo matek.
Agano lasema ni neno ambayo lilipewa gharama kuu.
Wach msalaba no en wach mangima kendo tiyo.
Neno la msalaba ni neno hai tena inafanya kazi.
En wach manigi bade.
Tena ni neno iko na mkono.
En wach manigi tiende.
Ni neno ambayo iko na miguu.
En wach manigi it kendo winjo.
Ni neno iko na masikio tena inasikia.
Owacho ni kata iwacho awacha weche matindo kama initie odi ilorori to winjo.
Inasema hata ukisema maneno madogo madogo nyumbani mwako anasikia.
Ana nowacho mos maonge ng'ama ne winjo weche mane owacho to winjo.
Ana alisema pole pole kama hakuna mtu alikuwa anamsikia, lakini neno inasikia.
En gi wich to winjo kaka iwacho mana wach moro kar kamilorori.
Ako na masikio, hata neno fulani ambayo unaweza sema kama umejifungia kwa nyumba.
En gi tiende owuotho mobi kende.
Ako na mguu anatembea hadi akuje binafsi.
Moresi i lwet wasigu momaki matek.
Tena kurehemu. Mkono wa maadui ambaye amekushika nguvu.
Wacho ni oreso jo-Israel e lwet Farao.
Anasema alirehemu Waisraeli kwa mkono ya Farao.
Farao sandogi to Nyasaye neno.
Farao anatesa watu na Mungu anaona.
To Jehova ng'iyo.
Na Jehova anaangalia.
To owacho ni mago joga miluongo gi nyinga chandore.
Na anasema hao ni umati wangu ambao wanaitwa na jina yangu.
Nobiro gi tiende.
Akakuja na miguu.
Opaki Yesu.
Amen.
Nobiro gi tiende.
Akakuja na miguu yake.
Nokoling'.
Na hakunyamaza.
Wach nyalo bironi.
Neno inaweza fanya miujiza.
Wach nyalo ani piny.
Neno inaweza fanya kupitia chini.
Wach nyalo idho ni ndege.
Neno inaweza kupandia ndege.
Nikech gima okwamo e ngimani.
Maana kitu ambayo imekuwa maisha.
Wach nyalo neno kogo wang'e kama.
Neno inaweza ona ikiangalia.
Owacho ni en wang'e ok omi kata.
Maana macho yake hakuji kwa watu ambaye neno lake moyo wake inasumbuka.
To nikech jogo ma chunygi chandore nikech wachni. Omiyo Jehova koneno,
Na ndio maana Mungu akiona na akiangaza chini akitazama, umelinda neno la haki, umelinda ukweli,
mogo wang'e koneno, irito tim makare, irito adiera, imako yie motegno mok ilok.
umeshika imani kwa nguvu usibadilike.
Ma kata ochiki mana gi simba to ok ilok.
Hata kama umetegwa na simba ubadilishi.
Imako motegno, ilando tim makare, ikelo kwe kamoro amora midhiye.
Umeshika thabiti, unahubiri neno la unaleta amani popote uendapo.
Daniel ni but sibuoche to wacho ni ruoth mondo ibed kwe mondo oumi.
Danieli alipokuwa kwa shimo la simba, akasema mfalme, ishi kwa siku mingi.
Kendo mondo idag aming'a. Olando wach makelo kwe.
Anahubiri neno ambaye inaleta amani.
Ok othuji.
Amen.
Ok othuji.
Aleti mzozano.
Opaki Yesu.
Amen.
Orito adiera.
Amelinda ukweli.
Mano ka Jehova oneno to ok okali.
Na Mungu akiona hawezi kupita.
Kata obed mano moko machalo nade, Nyasaye ok okali.
Kama ulikuwa umekwama kiasi gani, Mungu hakupita.
Kata obed notek machalo nade, Jehova ok ling'.
Hata kama ni ngumu kiasi gani, Jehova hanyamazi.
To ok onyal ling' nikech irwakori kare.
Na tena hataki unyamaze.
Kendo iwuotho e nyime kirito wachno.
Unatembea mbele zake kwa umelinda.
Omiyo wuoth kinonori kaka irwakori e nyim Nyasaye.
Ndio maana tembea ukijiangalia jinsi umejivika mbele za Mungu.
Owacho ni bende walem kata som Muma vas mogik.
Soma tu hapo mahali ulisoma.
Owacho kama, keturu chunyu e lamo kod sayo, kulamo kinde duto kuom Roho. Ritreuru ni wachni kendo nanuru kusayo
Opaki Yesu.
ni joma ler duto.
Owacho ni waket chunywa kuom lamo pile.
Anasema tuwekeni mioyo zetu kwa kuomba kila siku.
Kwatimo kinda e nyime.
Kama tumefanya tunaweka bidii mbele zake.
Mago achiel kuom gik mowinjo bed ni warwakorego.
Hii ni moja ya vitu ambayo inafaa tujivike nayo.
Mano koro onge ni ng'ane ema jalemo ga.
Hii hakuna ati huyu ndio huwa anaomba, kwamba huyu ndiye anajua kuomba.
Ni ng'ane mong'e lamo. In be nyaka ing'e ang'eya lamo.
Wewe pia lazima ujue tu kuomba.
Opak Yesu. Muma wacho ni nyaka koro waket chunywa.
Bwana asifiwe. Agano nasema lazima tuweke mioyo yetu, tena tuweke bidii tukiomba kila wakati.
Kendo watim kinda. Kwalamo pile. Ma ok ni ka ilemo nyoro koro kawuono ok ilem.
Si ati kwamba ukiomba jana uombi leo,
Ni koro ka Jumapili koselem kama ka jakwath oselamonwa to mano koro otieko.
ya kwamba Jumapili ukikuja mchungaji ameshatuombea umemaliza, unangoja hadi wiki ujao.
Ni koro irito kendo nyaka juma manyien. Owacho ni walem pile.
Anasema tuombeni kila wakati.
Obed ni ni nyathi, obed ni jaduong'.
Wewe ni mtoto mdogo, wewe ni mtu mkubwa, tuombe kila siku, tuweke moyo wetu kwa kuomba.
Walem pile. Waket chunywa kuom lamo. Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
Nikech en Nyasaye ma jaadiera.
Maana ni Mungu mwaminifu, tena analinda neno lake kwa uaminifu.
Kendo en orito wachne kod adiera. Wacho neno dak e wachne.
Anasema tuishi kwa neno lake, tukihifadhi neno lake kwa uaminifu, na Mungu wetu ni Mungu wetu, yeye habadiliki.
To kirito wachne kod adiera, to Nyasaye en Nyasaye. En ok olokre. Kaka notimo kinde mag Muma, e kaka otimo nyaka kawuono.
Jinsi alifanya wakati wa kale ni jinsi anafanya mpaka leo.
Kaka nobaro nam, kata kawuono pod obaro.
Jinsi alipasua bahari, leo hii bado anapasua bahari.
Kaka nobedo yo kama ne yo onge, kata kawuono pod en yo.
Jinsi alitengeneza njia wakati hakukuwa na njia, hata leo hii bado anatengeneza njia.
Yo ma koyawo to wasigu ok oluw.
Njia ambayo akifungua mwadui hawezi kuja.
En e yo makare ma ka ng'ato oluwo,
Iende njia ya haki, mtu akitembelea anaona Mungu maishani mwake.
to oneno Nyasaye e kit ngimane. Owacho ni warwak warruok kogudu.
Anasema tuvae wokovu kama kofia, tujitembee na matendo ya haki, tena
Warwakre kod tim makare. Kendo warit adiera.
Moro amora mwadhiye.
Popote ambayo tunaenda, maana yeye ni Mungu.
Nikech en Nyasaye. Nokoketowa kaka yiem.
Hakutuweka hapa kwa bure.
To ne en mana ng'uono mare.
Tena ilikuwa ni neema yake.
Ok ne wawinjore. Be ne ok walong'o.
Hatukustahili, tena hatukuwa wema.
Onge pesa mane wachulo.
Hakuna fedha ambayo tulilipa, tena wangelipa gharama.
Kata nengo nengo. To jomoko kuomwa de ok wanyalo.
Wengine wetu hatungeweza kulipa gharama, hatungefika gharama.
Dak wachopo nengono. To ne en mana ng'uono mar Yesu.
Ndio maana ni neema ya Yesu ambaye alilipa damu yake msalabani kwa sababu ya maisha yetu, kwa upendo ambaye alikuwa nao nasi, akajua kwamba hatuwezi kama yuko, ya kwamba kuna deni ambayo tutalipa tena.
Ochulo nembe msalaba. Nikech ngimawa. Kuom hera mane en godo kodwa. Ong'eyo ni ok wanyal koonge. Onge gowi mwachako wachulo kendo. Nosechulo gope te.
Alishalipa madeni yote, ikiwa ni madeni ambayo mababu walilipa, ikiwa ni madeni ambayo mababu yetu walikopa, ikiwa ni madeni ambayo mama zetu waliomba.
Gibed gope mane kwerewa oholo. Gibed gope mane wuonewa oholo kwakia. Gibed gope mane minewa oholo kwakia. Jehova osechulonwa te.
Jehova ashatulipia yote.
Onge gowi ma nyithindwa chako chulo kendo.
Hakuna deni ambayo tunaweza lipa tena.
En e Nyasaye mangima.
Yeye ndio Mungu mwaminifu, ametuweka chini ili alete neno lake litimie.
Oketowa piny mondo ochop wachne e ngimawa. Oja adiera pile ka pile.
Yeye ni mwaminifu siku zote, matendo yake ni mzuri kila wakati, neno lake ni hai tena linafanya kazi.
Mipango ne beyo pile. Wachne ngima kendo tiyo. Joma noteme nowacho ni wachno ngima.
Watu ambao walimjaribu waliona neno hiyo ni hai, wakajaribu wakapata ni neno ya hai, wakajaribu hadi na mara saba ya moto, wakisema wanataka kujaribu neno hilo, wakapata ile neno limeshinda moto.
Ne gitemo giwacho ni wachno ngima tiyo. Gimoko mach nyadibiriyo. Giwacho ni gidwa temo wachno. Giyudo ka wachno okalo mach. Wachno nokalo mach jowadwa.
Neno hiyo imeshinda moto wenzetu.
Waritre kuom wachno mondo wane Nyasaye.
Tujilinde kwa neno hilo ili tuone Mungu, tuilinde hiyo neno maishani mwetu, tukilinda uaminifu maishani mwetu, tukiomba tukisii mbele zake, ili jina lake lipate utukufu.
Warit wachno e chunywa. Warit adiera mar wachno. Kwaniano kwasaye nyime. Mondo nyinge oyud duong' e kit ngimawa. Nikech owinjore ni Nyasaye.
Maana anastahili, yeye ni Mungu, yeye ni mwaminifu siku zote.
Oja adiera pile. Mipango ne ok obahatisha.
Mipango yake habatishi, akifanyia kwa maneno yote.
Ok otimo limbe ei ot moro. Nyasaye no.
Huyo Mungu wetu
En gima ok onyal weyo ot moro kaka noyude.
haezi acha nyumba fulani jinsi aliacha, haezi acha nchi fulani jinsi aliacha.
Ok onyal weyo piny moro kaka noyude. En Nyasaye makelo lokruok.
Oh, yeye ni Mungu ambaye analeta kubadilika, ni Mungu ambaye analeta kilichokuwa sasa kinakuwa.
Omiyo gima onge bedo manitie. Nyasaye mangima oseketowa piny kawuono mondo otimnwa maber e ngimawa.
Oh, ni Mungu akatuweka chini na asubuhi, oh, ili atufanyie mema maishani mwetu.
Oja adiera pile.
Oh, ni mwaminifu kila siku, ukiwa na imani kwake, oh, hawezi kukushinda.
Ubedo gi yie kuome. Ok onyal kali. Owacho ni kuom mago duto te, to wabed gi yie motegno kuome.
Oh, anasema kwa hayo yote na tukuwe na imani thabiti.
Nikech en oja adiera.
Oh, maana yeye ni mwaminifu, yeye habadilishi maneno yake.
Ok olok wachne. Orito wachne.
Oh, analinda neno lake.
Gimosingo ok okal mokotimo.
Chochote ambaye ameahidi hakosi bila kufanya.
Nyasach polo kod piny.
Oh, ni Mungu wa juu na
Pod ochwecho kata kawuono obiro chwecho ne dhako moro.
jinsi anakuwa analiunda leo, ataumbia hata fulani, anafanya kila kilichokuwa kinakuwa.
Obiro chwecho ne dichuo moro. Omiyo gima onge bedo manitie. Chunywa ogone Nyasachwa erokamano.
Nataka kumrudishia Mungu wetu shukrani.
Wabiro pake kendo wabiro dende.
Oh, tutamsifu, tutamwabudu.
Biro lamo Nyasachwa.
Oh, tutamwabudu Mungu wetu.
Owinjore koda lamo.
Oh, anastahili na sifa.
Nyasaye mamiyo gima onge bedo manitie.
Oh, ni Mungu ambaye anafanya kisichokuwa kinakuwepo.
Erokamano Yesu.
Oh, asante Yesu.
Erokamano Ruodh kwe.
Oh, asante mfalme wa amani.
Iwinjori pile kod pile Nyasaye.
Oh, unastahili kila siku.
Ijadira japuonj mar kendo. Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwaminifu. Haubadiliki Bwana. Hakika unatosha Jehova maishani mwetu. Tunajiachilia kwako Baba asubuhi hii Yesu.